Ah, P Didy sio kwamba alifanya yale mambo kwa sababu hata mimi siamini, na ukiangalia mimi ni mtu wake wa karibu sana. Mimi roho inaniuma na mpaka sasa najifikiria naanzaje anzaje kwenda kumwekea tazamana. Nasikia walikwenda hatua kubwa kubwa, hata wanasheria wake hawa walishindwa. Sasa mimi najiuliza naanzaje anzaje?
Ni vizuri maanake kuna swali moja ulisema wewe ni mshirika wake P Didy, si ndio?
Ah, ya, ni mshirika wake na mimi ni mwanafunzi wake. Unajua P Didy amenitoa mbali sana, mbali sana. Kwa hiyo naweza nikasema ni mtu ambaye namkubali kwa sababu kanitoa hapa kaniweka pale. Mimi nitafanya kila mbinu, ni bora nikafungwe naye tu, na haja gani?
Watazamaji, mnamuona huyu anasema yeye ni mtu wa P Didy, yani ni kama rafiki wa P Didy. Hizi tabia nayo utakuwa unazo au vipi?
Ah, kama nilivyokuambia mwanzo ni mwanafunzi wake, kwa hiyo sina haja ya kuelezea mingi, tayari ushajua kama mimi ni mwanafunzi.
Swali kwako, mtu kama huyu yupo Zanzibar alafu ni mshirika wa P Didy, je, utaki kugaiwa mali? Je, unaambiaje watazamaji kuhusu kugaiwa mali za bure?
Ah, mali zipo na pesa zipo, so kwa kila anayohitaji anaotaka ni yeye tu na muda wake. Naumia lakini naendeleza kufanya, ni wajibu wangu, ni wajibu wangu.
Mgonjwa si mtu mzuri.